Karibu kwenye sehemu ya 11 ya simulizi ya kumbukumbu za usiku. Mwandishi anaitwa Anna Chanel, nami ni msomaji wako Naima Mohamed. Hii ni Man Media. Endelea kusubscribe kama bado haujafanya hivyo, like, share na acha comment yako. Hii ni sehemu ya 11. Karibu tuone kama mapenzi ya Aaron yatamkamata Katrina. Namba unayoiona hapo kwenye video ambayo imeandikwa ni namba ambayo unaweza kututext kupitia WhatsApp ili tukuunge kwenye group la wanafamilia wa Man Media na simulizi kwa ujumla. Jioni Randy alirudi, alikuta hali haiko sawa. Walinzi wawili wamepigishwa magoti, Aaron hajaenda kazini, yupo nyumbani na Katrina amejifunika akisikia baridi huku akiwa anakohoa mara kwa mara na kusafisha pua yake kwa mafua. Alimkuta Katrina akiwa mbali na Aaron, tena hakutaka hata kumtazama. Aliwaacha wanaenda kununua nguo na walikuwa na furaha. Sasa imekuwaje hali igeuke hivyo? Randy alielekea nje na kumvuta mfanyakazi mmoja. Alimuuliza, naye hakusita, alimuelezea kilichotokea. Inaonekana Miss Miller atakuwa mke mtarajiwa Mr. Wilson, maana anaonekana kumjali sana, aliongezea kusema yule mtu. Sawa, ila usimwambie mtu mwingine habari hizi. Nadhani unajua Mr. Wilson akisikia atakuwaje, Randy alimuonya mlinzi huyo. Maana kama Aaron hamfikirii Katrina kama mkewe mtarajiwa na akasikia habari hizo, basi angemfukuza kazi. Kutokana na taarifa hiyo aliyopewa, Randy alifanikiwa kujua sababu ya Katrina kuonekana kumkwepa Aaron, lakini alimuonya asithubutu kukimbia na hakusikiliza. Tena amejaribu kumvamia na kumsukuma. Kwa jinsi anavyomjua Aaron, adhabu hiyo aliyopewa Katrina ilikuwa ndogo sana, na kama angefanya mtu mwingine basi angepewa adhabu kubwa zaidi. Randy aliachiwa kazi ya kumwangalia Katrina na Aaron aliendelea na shughuli zake. Alienda kazini kila asubuhi na kila jioni aliporejea alihakikisha anaonana na Katrina japo kidogo ili kujua hali yake. Naye Randy alihakikisha Katrina anakula kwa wakati na anakunywa dawa kwa wakati. Randy alikuwa mkarimu sana kwa Katrina na hata Katrina hakupenda kumkwaza na akafuata alichoambiwa na Randy. Lakini hiyo haikumfanya asiendelee kuwa na mbinu zake za kuondoka kwa Aaron. Kila siku zinazidi kupita na Aaron hampi taarifa ya kuachiliwa. Alitamani kuupata uhuru wake. Aliwaza kama Aaron anamjali akiumwa, basi naye hatakubali kukaa kimya. Ni bora aendelee kuumwa kila siku mpaka Aaron atachoka kumwangalia na kumwacha aondoke. Wazo hilo lake aliona ndilo pekee litakalomsaidia. Usiku aliingia bafuni na kujiweka kwenye jakuzi la kuogea huku akiweka maji ya baridi mno na kukaa humo kwa muda mrefu ili ashikwe baridi na kuumwa tena. Asubuhi Aaron akiwa anajiandaa kunywa chai, kiti cha Katrina kilikuwa kitupu, hakuwepo. Nikuamshie Miss Miller? Randy alimuuliza baada ya kuona Aaron anatazama sana kile kiti. Mwache apumzike, Aaron alisema, akidhani huenda dawa zinampelekesha. Alikunywa chai na kuondoka. Alikuwa na kikao cha umuhimu sana. Randy alikaa mpaka saa 4 asubuhi. Katrina hajatoka ndani. Alishikwa na wasiwasi na kwenda kumtazama. Alipogonga mlango, Katrina alifungua akiwa na hali mbaya sana. Randy hakuelewa imekuwaje ghafla wakati alikuwa mzima. Alimsindikiza Katrina kitandani kwake na kumpima joto. Joto lilikuwa limepanda sana. Alimpigia dokta simu na kisha akampigia Aaron, lakini kwa kuwa Aaron alikuwa kwenye kikao muhimu, aliweka silence simu yake, hivyo hakuiona. Alipomaliza kikao, aliona missed call mbili za Randy naye akampigia. Kuna nini? Aliuliza Aaron. Miss Miller hali yake imekuwa mbaya ghafla, alisema Randy. Aaron hakuelewa imekuwaje wakati alishaanza kuwa na afya njema. Nilienda kumwamsha asubuhi na nikamkuta na hali hiyo mbaya. Kashapatiwa matibabu? Alimuuliza. Ndiyo Mr. Wilson, Dr. William ameshakuja na kumpa huduma ya kwanza. Sawa, mimi nitakuja baadaye, alisema Aaron na kukata simu. Imekuwaje hali yake ibadilike wakati alikuwa ameshaelekea kupona kabisa? Alihisi kuna kitu hakipo sawa. Alipomaliza kazi zake, alirudi nyumbani.
Dr. William alikuwepo bado, alikuwa akimpima kila baada ya masaa mawili. Licha ya joto kupungua, lakini alikuwa bado ana baridi. Randi alipomwona Aaron alimfuata na kumpokea. Dokta amemtibia na sasa yupo chumbani kwake amepumzika, alisema Randi. Aaron alielekea alipokuwa William na kutaka kujua kinachomsumbua Katrina. Aaron, usio na mashaka na mimi. Dawa nilizompa mwanzo zimemsaidia na hali yake hii ni kama ya mwanzo. Itakuwa alikaa kwenye baridi, alisema William. Lakini mimi nilikuwa naye wakati wote na hakuwahi kukaa kwenye baridi, Randi alisema. Randi, wewe endelea na shughuli zako, alisema Aaron, na Randi akaondoka, kisha akamgeukia William. Niambie sababu ya ugonjwa wake, akiongea kwa msisitizo. Nahisi huenda ameoga maji baridi ama amekaa kwenye baridi muda mrefu, maana ndani kwako hakuna baridi ya kumfanya umwe vile. Itakuwa kwenye hayo maji alikaa kwa muda mrefu, alisema William. Ni kweli kuwa nyumba ya Aaron haina ubaridi mpaka ukamfanya aumwe. Aaron alielewa nia ya Katrina. Huenda amefanya hivyo ili kumkomoa, lakini aliona ni jambo la kijinga sana, maana hata na hivyo atakayeumwa na kuteseka ni yeye mwenyewe. Aaron alikasirika, hata William akaona jinsi sura yake ilivyofura kwa hasira. Jioni Katrina akiwa chumbani mwake anajiandaa kwenda kuoga, Aaron aliingia bila hata kupiga hodi. Alikuwa amevaa taulo ambayo ilikuwa fupi na imeacha baadhi ya sehemu zake za mwili. Aaron, unafanya nini? Tutaongea kesho. Nataka kwenda kuoga sasa, alisema. Na mimi nimekuja ili nikuogeshe, alisema Aaron. Katrina hakuamini alichosikia. Tafadhali toka nje, Katrina alisema tena kwa hasira, na mara hii hakutaka kumchekea kabisa. Alimaanisha. Aaron alimsogelea na kumbeba Katrina na kumuingiza bafuni, na kisha akaanza kuandaa maji ya moto kwenye jakuzi la kuogea. Aaron, unataka kufanya nini? Kwani nimekwambia kuwa siwezi kuoga mwenyewe? Alisema. Kwa hiyo unataka nikuache ili ujiroweke hapa kwenye maji baridi, si ndio? Katrina baada ya kusikia hivyo ndio akaelewa kwa nini Aaron amekuwa mkali hivyo. Lakini hiyo haimaanishi kuwa ndio amuogeshe. Katrina alisogea mlangoni na kutaka kutoka nje, lakini Aaron alimzuia. Mbona unatafuta kila hila? Au unataka attention yangu? Na kama kuna kitu nakitaka nitakupatia, haina haja kuweka mitego, alisema Aaron. Katrina hakuamini ni kweli kuwa Aaron anafikiria hivyo, kwamba labda anamwekea mitego. Hakupenda kufikiriwa hivyo. Rudi kabla sijakulazimisha kurudi, alisema Aaron kwa ukali. Ni kweli kuwa Aaron akiongea kitu anakitekeleza, na ukizingatia yupo katika himaya yake, hana uwezo wa kumbishia. Katrina aligeuka na kwenda kukaa pembeni, na punde jakuzi likajaa maji ya moto. Nenda kaoge, alisema Aaron. Sawa, naenda, ila toka nje, alimjibu. Sitaondoka mpaka nihakikishe umekoga. Vua nguo zako na ukoge, alimwambia. Kulazimisha kuoga mbele yake na kuamrishwa atoe nguo zake, jambo hilo likamkumbusha miaka 4 iliyopita juu ya yule mtu aliyemshikia bastola na kumlazimisha atoe nguo zake, na leo Aaron anafanya hivyo hivyo. Aliumia mno Katrina. Vipi kama nikikataa? Alisema Katrina akiwa na hasira na macho yameanza kubadilika rangi kwa hasira. Sishindwi kukuvua mwenyewe na kukuogesha. Katrina aliposikia hivyo ndio hasira zikamzidi kwa jinsi Aaron anavyomdhalilisha. Usisahau mimi ndiye niliyekuogesha na kubadilisha nguo wakati unaumwa, hivyo hauna haja ya kuniogopa, alisema Aaron akimkumbusha Katrina kuwa kama ni kumuona basi tayari ameshamuona. Katrina hakuwa na la kusema. Alitoa taulo yake aliyovaa na kisha akaingia kwenye jakuzi. Alikuwa amebakiwa na nguo zake za ndani. Aaron alipohakikisha Katrina ameingia kwenye maji, akatoka nje. Katrina alikoga huku akiwa na hasira na maumivu. Tukio lile la miaka 4 iliyopita leo ni kama limetokea tena. Alikoga na kubadili nguo zake, Akavaa nguo za kulalia na kisha akatoka bafuni. Alimkuta Aaron bado yupo chumbani kwake, tena amelala kitandani mwake. Unafanya nini? Alimuuliza. Leo nalala hapa. Naomba Aaron nipishe. Naweza kulala mwenyewe, alisema Katrina. Nikuache, halafu ukioga tena maji ya baridi? Alimuuliza Aaron. Sitaoga tena, na kuahidi, alisema. Katrina alibaki hana cha kufanya, maana kila mbinu anayojaribu ili kumfanya Aaron amwachilie inamgeukia mwenyewe. Sawa, ila njoo ulale, alisema Aaron, akionyesha nia kuwa hatoki humo ndani. Katrina hakupenda, japokuwa Aaron ni mtu ambaye akiamua anafanya, hili limezidi. Kwa kuwa analazimisha kulala ndani kwake, basi akaona bora aende kulala sebleni na kumwacha yeye alale ndani. Katrina alipofika mlangoni alisikia Aaron akibonyeza kitu ambacho hakujua ni kitu gani, ila mlango alipojaribu kufungua haukufunguka. Katrina, ukinisikiliza ninachokuambia huenda nikakuacha, lakini ukiendelea kujifanya mkaidi naweza pia nikakaa na wewe maisha yako yote na hakuna ambaye ataweza kukutoa, alisema Aaron. Ni kweli nikikusikiliza utaniacha niondoke? Alimuuliza. Nikisema namaanisha. Haya, njoo ulale, alisema Aaron. Nitalala ila usinishike, alisema Katrina, na kisha akaenda kulala, na punde Aaron akamsogelea alipolala na kumkumbatia. Aaron, si nimekwambia usinishike? We lala, na ukiendelea kunisumbua sidhani kama kesho utaweza kuamka na kutembea, alisema Aaron. Katrina alishindwa aongee nini tena, maana kila atakachofanya kwa Aaron inakuwa sababu ya kuendelea kumsumbua. Alitulia huku Aaron akiwa amelala pembeni yake, na punde Aaron akalala. Katrina baada ya kuona kimya muda mrefu alimuita Aaron. Alivyoona hajibiwi akaamini kuwa atakuwa amelala. Alitamani kutoka pale alipo, lakini akiamka anaweza kumfanyia kitu ambacho huenda sikipende. Alitulia pale pale na punde naye akalala. Aaron aliwahi kuamka. Alilala vizuri tena akiwa na Katrina bila kutumia dawa za usingizi. Hii ina maana Katrina ni kweli anaweza kumfanya yeye alale kwa amani. Aliondoka na kumwacha Katrina akiwa bado amelala. Katrina alipoamka hakumkuta Aaron. Aliamka na kujiandaa kutoka nje. Alipotoka nje, Randy akamkaribisha chai. Leo ni weekend, watu hawaendi kazini, lakini Aaron hakuwepo. Katrina alimuuliza Randy alipo Aaron. Miss Miller, tayari ushamiss Mr. Wilson mara moja hii? Alisema. Katrina alikuwa anakula. Maneno ya Randy akamfanya paliwe. Anamaanisha nini kusema amemiss Aaron? Usiku Aaron alikuwa na hasira na alilala chumbani kwa Katrina, na alipoamka alionekana kuwa na furaha. Halafu na sasa Katrina amechelewa kuamka. Randy moja kwa moja akahisi huenda wawili hao wameanzisha uhusiano. Tangu walinzi wale wawili wapewe adhabu, kila mfanyakazi wa nyumba hiyo amekuwa akimheshimu sana Katrina na wakiogopa kumkera. Usijali Miss Miller, atawahi kurudi kazini, ana kazi tu ya muhimu. Katrina hakutaka kujisumbua kuelezea uhusiano wake na Aaron kwa Randy. Hivyo alikunywa chai na kisha akachukua kitabu na kuanza kusoma. Kilikuwa kitabu cha hadithi. Akiwa amekaa akasikia sauti ya Randy. Miss Roberts, Mr. Wilson hayupo, ametoka. Sawa, nitamsubiri, alisema msichana huyo huku akiingia ndani. Katrina alisikia sauti ya mwanamke huyo na sauti ya viatu vyake ikimsogelea zaidi. Mfuatiliaji wa simulizi ya kumbukumbu za usiku sehemu ya 11 inaishia hapa. Tuungane tena kwenye sehemu ya 12 kujua zaidi. Mwandishi anaitwa Anna Chanel na mimi msomaji wako Naima Mohamed. Unadhani nini kitafuata? Victoria Roberts akikutana na Katrina, na tayari Victoria anaonekana kuvutiwa na Aaron huku Aaron akimpenda Katrina. Endelea kusubscribe, like, share na acha comment yako. Namba zilizopo hapo mbele kwenye video yako, ukitutext WhatsApp tutaweza kukuunga kwenye group kama hutahitaji hivyo. Hii ni Man Media. Karibu